Tumekaa miezi miwili. Lakini pia tumetumia gharama nyingi kwenye Sikitu kwa sababu tumeitoa, unajua tumeitoa Bongo tumepeleka huko, lakini ukitazama tulikodi ndege, tulikodi maboti, ingawa maboti ni pesa za kawaida tu, si dola ngapi. Kwa kuna gharama ambazo tumeingia, hatuwezi kuziweka maximum ni shilingi ngapi, lakini ni pesa nyingi sana tumetumia kiukweli.
Yeah. Kama shilingi ngapi hivi kwenye ndege pamoja na boti huko?
Siwezi nikaitaja kwa sababu inakombaini vitu vingi, kwa hiyo naweza nikataja ikawa sio hiyo.
Ndio.
Nadhani nikienda nikikumbushie vizuri naweza nikana, kwa sababu nishafunga faili la Sikitu, sasa hivi nadili na Big Boss sasa.
Sawa, tukisalia hapo hapo kwenye Sikitu, tumeona namna ambavyo ulivyoleta mabadiliko kidogo, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia kina enza kina marehemu Kanumba ndio alikuwa anafanya vitu kama hivyo, anatoka nje ya nchi anaenda Nigeria na kwenda kushoot movie. Wewe pia umefanikisha hilo, umeenda South Africa, umeenda kushoot movie na vitu kama hizo. Pengine ilikuwa ni rahisi ama ilikuwa ni ugumu kutoka hapa Bongo na kwenda South Africa kwenda kushoot moja kati ya vipande vya movie yako ya Sikitu?
Haikuwa rahisi kiukweli. Kama ingekuwa ni rahisi basi ilikuwa ni kila YouTuber anafanya hivyo, lakini ilikuwa ni ngumu. Ila lazima kiwe kigumu ili wafanye wachache.
Yeah.
Tukapambana nayo hiyo hali na Mwenyezi Mungu akajalia tulifanikiwa.
Ndio. Ndio. Kuna comment niliona kwenye Instagram yako na shabiki alisema kwamba huyu ndiye mrithi halali kabisa wa marehemu Steven Kanumba. Unakubaliana na hiyo kauli kwamba wewe ni mrithi halali wa marehemu Steven Kanumba?
Si kweli, si kweli, kwa sababu Kanumba atabaki kuwa Kanumba na Vevo atabaki kuwa Vevo. Ile ni generation nyingine, yeye alikuwa ni yeye, alifanya alichofanya, amejitahidi kupush na sisi tunajitahidi kupush kwenye uwanda mwingine. Kwa hiyo kusema kufananisha itakuwa ni kumkosea yeye pia na hata kunikosea mimi pia, kwa sababu ninachokifanya mimi na kwenye wakati ambao niko mimi yeye hayupo, na kwenye wakati yeye anafanya mimi sikuwa nafanya. Kwa hiyo nadhani tuiweke hivyo.
Sawa.
Labda tutarajie kuna muda ambao utafika utaenda utaweka labda kwenye channel, kwenye vingamuzi kama hivi, ama tutarajie kwenye upande wa YouTube tu?
Tumetoka pia kuzungumza na baadhi ya viongozi. Nadhani tunaweza tukaiona Sikitu ikiruka kwenye TV, tuta mention baada ya muda kwamba itaruka TV gani, lakini tunaweza tukaiona Sikitu ikiruka kwenye TV.
Unahisi kuna mafanikio makubwa zaidi ikionekana kwenye TV zaidi ya YouTube?
Kote ni mafanikio. Kuna audience ya TV ambayo wengine hawafuatilii kabisa masuala ya YouTube na hawana vingamuzi, lakini pia tuna audience ya YouTube ambayo yenyewe inaenda mpaka nje mpaka wapi.
Sawa. Tukija kwenye project yako mpya, ni mwendelezo wa Big Boss. Ni moja kati ya movie ambayo mashabiki walikuwa wanaifuatilia sana, na hata ambavyo pale ulivyoishia tuliona comments zilikuwa nyingi sana za mashabiki wakidai pia mwendelezo wa hii Big Boss, na hatimaye umekuja kuwajibu kwenye hii Big Boss. Kwanza tukianzia hapo, ina rasmi kabisa itaachiwa lini?
Big Boss inaachiwa tarehe 18 ya mwezi huu wa 10, saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Zingatia neno saa 7 mchana ndio itaachiwa Big Boss.
Kwa nini saa 7 mchana?
Tumechagua tu muda ambao jua linawaka, sisi tunaachia kazi.
Na itakuwa ni siku ya Jumamosi
Itakuwa Jumamosi kumbe?
tarehe 18 mwezi wa 10, itakuwa ni Jumamosi.
Okay, basi tutaachia Jumamosi.
Kwa nini mnapenda kuachia movie siku ya weekend?
Sijui, mimi sinaga ratiba nzuri ya kuachia movie. Nadhani hata kwa watu wanaonifuatilia wanajua hivyo. Siku inawaangukia tu ndio hiyo unaachia kazi.
Tegemee wahusika wapya kwenye movie ya Big Boss.
Yeah, Big Boss miaka mingi imepita, ni miaka 3 sasa. Kuna watu walicheza, wengine huenda wamefariki, wengine huenda wapo. Kwa lazima tupate watu wapya.
Unasema unaachia tarehe 18 Jumamosi ya mwezi huu. Mwezi huu umekuwa ni mwezi ambao una mambo mengi sana. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanashindwa kuachia kazi zao kutokana na mambo ya kisiasa yakiwepo, mambo ni mengi sana na watu wameconcentrate kwenye upande huo sana. Labda wewe kwa upande wako haujaiangalia hii au umeiangalia na umejua jinsi gani ambavyo utawaweka sawa mashabiki wenu?
Kwa upande wangu nadhani swala la kuachia mimi movie halihusiani sana na siasa. Kwa hiyo siasa itabaki kwa siasa na movie itabaki kwa movie. Tuna mafans Kenya, tuna mafans Uganda, tuna mafans sehemu tofauti tofauti pia, wao kwa hamna siasa. Kwa hiyo kwa kuwatazama wote tumeona tuachie kipindi hichi.
Hapo kwenye Big Boss, niliona pia uliposti pia kwenye kurasa yako ya Instagram umeenda nje ya nchi pia kushuti movie ya Big Boss. It means inakwenda kuwa ni movie yako ya pili.
Nirekebishe hapo.
Ndio.
Sikwenda mwenyewe, tumeenda.
Ndio, mmeenda. Wangapi mmeenda?
Tumeenda watu kama 8.
Kama shingapi hivi mmeondoka?
Pesa nyingi sana, kwa sababu hata kwenda sisi tulifika Switzerland, na unavyojua Switzerland ni nchi ambayo wanatengeneza hela. Kwa hiyo kufika Switzerland sio rahisi, hata visa zake kupata ni mchongo. Kwa hiyo kufika Switzerland, baada ya Switzerland tukaenda Germany, baada ya Germany tukaenda French Paris. Sasa unaweza kutazama ndani ya hiyo miji ambayo tumetembea na kufanya kazi, ukapigia kidogo bajeti zake katika hizo nchi tulizozipiga hapo, ni gharama kama kutoka hapa mpaka Ulaya huko inagharimu takriban mamilioni 3 kwa mtu mmoja. So unaweza kuona kwa hao watu inaweza kugharimu kiasi gani.
Hivi YouTube inalipa kiasi
Inalipa sana YouTube. Kwa nini siri?
Na kuna juzi kati tu hapo kuna moja kati ya YouTuber pia alifanya press na wanahabari na akazungumza akasema kwamba YouTube haitoshi kulipa. Aliingia ubalozi na moja kati ya kampuni na kwenye media alipost hivi, na wewe ukaenda kuonyesha comment ukasema muongo, YouTube inalipa. Kuna watu wanakuwa wanachanganya, huyu anasema YouTube inalipa, mwingine anasema YouTube hailipi.
Hao ni madogo ambao wanakuja kwenye YouTube, kwa hiyo wao ni wageni hawa vijana, kwa hiyo wana haki pia kwao kusema haiwalipi kutokana na audience zao na kuta watazamaji wengi wanatokea Bongo, kwa hiyo ni haki yao kusema hailipi. Si unajua tena ndio watu wanakuwa wanaanza anza. Kwa maana nikamwambia muongo, kwa hiyo inawezekana yeye kwake ndio haimlipi, lakini sio kwa sisi wengine.
Kwa hiyo watazamaji wengi wakitokea Bongo, it means kwamba hata dola inakuwa ndogo.
Bro, wewe mwenyewe ni YouTube, unajua YouTube tunalipa kwa CPM, kwa hiyo CPM ya Bongo na ya Ulaya na ya South Africa na ya wapi ni tofauti.
It means wao wanakutazama wengi ni wa Ulaya.
Mimi natazama duniani.
Ndio.
Labda kama nataka unisaidie kitu kimoja hivi. Sioni wasanii wa maigizo wakiwa pamoja sana, yani kukuta watu wasanii wa Crown, wasanii wa dunia, wasanii wa wapi wakiwa wamekaa pamoja ama wamealikana kwenye event za pamoja, ukiwa compare na wasanii wa Bongo Flava, mara nyingi wamekuwa wakifanya vitu kwa pamoja, ama wasanii wa comedy. Hii inakuwaje kwa wasanii wa maigizo?
Unajua hii industry ya YouTube ni changa, kwa hiyo ndo inakuwa. Tunaona vijana wengi madogo wengi wameanza kuibuka sasa hivi, nao pia wanafanya. Kwa hiyo nao pia tuone wametengemaa, ndipo tutaweza kuona hivyo vitu ambavyo kama wasanii wa muziki wamefanya, kwa sababu ukizungumzia kwenye muziki wasanii wengi sasa hivi wameshajiimarisha. Unakuta mtu anataka afanye hiyo press, lakini hana sasa sehemu ya kuwaitia, anakuita kwenye nini, sijui huko nini, kwenye bata bata, anakuita sijui wapi huko. Kwa kuna mwingine hawezi kwenda, especially mimi siwezi ukaniita na nini kaenda, kama unioni kwenye hizo sehemu nyingi au mikusanyiko mingi ya YouTube.
Hivi kiwango chako kipo pale pale? Nakumbuka kuna interview moja ulisema kwa mwezi unaingiza zaidi ya milioni 80, kipo pale pale ama kimepanda sasa hivi kwa mwezi unaingiza zaidi ya hii milioni 80?
Nisingependa kulizungumzia hilo kwa sababu YouTube iko hivi. Kuna muda nakaa, zamani kwa kila muda natoa kazi, lakini sasa hivi nimekwambia miezi miwili sijapost kazi. Kwa ndani ya miezi miwili siwezi kupata pesa kama ninavyopata nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo iko hivyo. Nikiwa sifanyi kazi kinapungua, nikifanya kazi kinapanda.
Nakumbuka kwenye moja kati ya interview yako ya kitambo sana, kipindi hiko unajitafuta, na juzi kati ilitrend, ulimzungumzia Diamond Platnumz ukasema kwamba mimi namkubali Diamond Platnumz nini na nini, maneno yalikuwa ni mengi sana, na juzi kati ikatrend. Ulikiona kile clip?
Niliona ni the way watu wanajitahidi kutengeneza AI tu basi, lakini sijawahi kufanya clip ya design hiyo wala kuongelea ni clip ya design hiyo. Kiukweli ni shabiki wa Diamond, lakini singeweza kukaa na kuongea hivyo, ni vile tu watu wanatengeneza AI.
Kaka, ile tunaona kabisa reality, huyo ni Clam Vevo anaongea.
Kuna AI nyingi sana sasa hivi.
Kipindi hiko kulikuwa hamna AI.
Unajuaje kama unasema clip imeanza kutrend juzi, unasemaje kipindi hicho? Mimi mwenyewe nimeiona sasa hivi.
Ile sura inaonyesha kabisa huyu Clam Vevo wa kitambo na kile miaka kadhaa nyuma alivyokuwa anajitafuta.
Sijui mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. So naona wewe unawezekana wewe ndio unatengeneza hiyo AI. Unaona unanitaka mimi nikubali kama ni mimi, sio mimi.
Ndio. Hivi kwa sasa hivi kuna clip pia niliiona hapa juzi kati tu hapa.
Ndio inaniuma.
Watu wanasema kwamba Clam Vevo sio comedian bali ni mwigizaji. Wewe unajiweka katika kundi gani ama upo kote kote, comedian pamoja na mwigizaji?
Wasanii wa comedy niwaambie tu kitu kimoja, wasiniogope. Najua wanauogopa moto wangu yani. Mimi napiga miguu yote, napiga comedy, napiga uigizaji. Kwa hiyo wasiniogope. Wanasemaga hivyo wananitoa ili mradi wasipate wa kumshindanisha. Sababu akiniweka wanajua comedy ukishindanisha ma comedy na mimi wataniweka. Kwa hiyo mimi napiga miguu yote, comedy nipo, serious nipo.
Unatoa movie Jumamosi, lakini kuna movie ambayo pia watu wanaifuatilia sana inaitwa Dunia. Haikuogopeshi labda kwa sababu tangia ilivyoanza kuachiwa mpaka sasa hivi pia inafanya vizuri kwenye namba, zinapiga inafikisha mpaka milioni 1 huko, 800,000, 900,000. Haikuogopeshi movie ya Dunia unakwenda Kuachia movie yako weekend hii hapa ikuogopesha?
Sisi tunafurahi kuona kuna movies zinafanya vizuri pia, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anafanya vizuri zaidi ya Klamu, yani ilikuwa huna hata mtu huyu naye ananili. Kwa hiyo nafurahi na naona anapiga zaidi, na ukiziona zile viewers ni viewers nyingi sana, milioni 1 ndani ya one day, kiukweli ni kitu cha kujivunia.
Yeah.
So nitakuwa ni mpuuzi nisipokuwa proud na hayo mafanikio kiukweli, kwa sababu anapofanikiwa mtu kwenye hii industry ndio unafanikiwa na wewe pia, kwa sababu kama yeye ameweza kupiga basi kuna mtu mwingine atakuja kupiga, na ndivyo hivyo YouTube ilivyo. Kwa hiyo hainiogopeshi sana sana, ndio imenifurahisha na kunitia chachu ya kufanya kazi nzuri.
Hapo hapo wakati ulivyoachilia Sikitu, comment nyingi kwamba Sikitu ilishindwa kuipindua dunia. Na hizo comment uliona baadhi ya mashabiki wengi walizungumza hivyo.
Sisi hatukuleta kupindua wala hatuji kupindua, kwa sababu siwezi nikaja nikajishindanisha na dunia au nikaja eti nishindane na mtu yeyote YouTube. Kiukweli mimi sijaja kupindua, mimi nafanya kazi zangu siku zote. Wala sikuleta, sikusema nakuja kutoa kazi kwa ajili ya kupindua kazi fulani.
Kwa hiyo kazi zako naachia bila mashindano na mtu.
Sishindani na mtu, kwa sababu tunaanzaje kushindana? Tunatakiwa tushirikiane ili tuweze kufika sehemu fulani game inapokuwa. Sasa tunasemaje tunashindana?
Hivi kuna YouTuber anayekuogopesha sasa hivi?
Sidhani kama kuna YouTuber ananiogopesha kwa sababu watu wote wamekuwa wakinitazama mimi, sasa nakuwa namuogopa nani? Yani tuseme nime-inspire watu afu nianze kuwaogopa, nitakuwa ni mpuuzi. Na waangalia tu the way wanavyofurukuta basi, kwa sababu hata kutoka hapa mtu kwenda kushuti South itachukua miaka, kwenda kushuti Ulaya itachukua miaka, na nalijua hilo.
Wa ma YouTuber ngapi ambao una